يقول الله تبارك وتعالى: ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. وقال تعالى: إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وقال الله تبارك وتعالى: إن شانئك هو الأبتر. Kila Muislamu siku hii ya leo afaa afurahike. Kila Muislamu anayempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi, basi aona vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi. Yatosha ahadi ya Mola pale alipotwambia inna kafainaka almustahziin, sisi tutakutosheleza ewe Muhammad na wale wenye kufanya istihza. Sisi tutakutosheleza ewe Muhammad na wale wenye kukutukana. Mwajua siku ya Jumanne mwezi huu wa sita, siku ya Jumanne hii iliyopita, yule alikuwa amejitolea wazi wazi kumtukana Bwana Mtume na kumkashifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi, si mwingine naye ni rais wa Ufaransa. Katika kampeni zake za siasa aliingia katika mitaa ya Faransa, akawa aonana na watu kwa ajili ya kampeni. Unajua ni kitu gani kilichompata? Alipigwa kofi mbele za watu wote, yule aliyekuwa akimtukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni masomo kwetu sisi kuwa mtume hatetewi na mimi na wewe, atetewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa sisi tutakuwa ni watepetevu katika kumtetea Bwana Mtume, basi Mwenyezi Mungu hawezi kumwata. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yeyote mwenye kumdhalilisha Mwenyezi Mungu anayemdhalilisha yeye, basi hakuna mtu atakayemtukuza. Anayedhalilishwa na Mola hakuna anaweza kumnyanyua. Rais wa nchi kama Ufaransa apigwe kofi mbele za watu, bila shaka hizi si adhabu peke yake hapa duniani, bali za akhira ni kubwa zaidi zinazomsubiri. Mtume sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi, kumgusa yeye na kumtukana yeye ni kumgusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu katika huu ulimwengu kila siku wapambana na matukio mbalimbali. Juzi tu katika nchi ya Canada, katika mji wa Ontario, kijiji kinachoitwa London ya Ontario, Canada, Waislamu, aila ya Kiislamu imekaa pembeni mwa barabara, wakakanyagwa wanne wakafa hapo hapo, familia moja. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billah, hawakufanywa hayo ya kuuliwa na kudhalilishwa na kuteswa isipokuwa ni kwa sababu wamemwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usidhanie kwa wanaofanyia Waislamu yatapita hivi hivi. Mwenyezi Mungu hawezi Mwenyezi Mungu hawezi kukaa bila kuwatetea wenye kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuona Waislamu wanavyodhalilika kila siku ikawa yeye atanyamaza na ataangalia, bali Uislamu na Qur'ani ituambia in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atawanusuru. Mashairi yaliyozungumzwa karne 14 nyuma, si mwingine naye Hassan bin Thabit, mshairi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi, atuambia hajauta Muhammadan faajabta anhu au faajabtu anhu, ulimtukana Bwana Mtume nikajibu kurudi yale matukano yako ya kumtukana Bwana Mtume. Wa inda Allahi fi dhaka aljazaa, najua malipo ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo mazuri ni kwa yule mwenye kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa baraka alayhi wa ala alihi, na malipo mabaya ni kwa yule mwenye kumtukana Bwana Mtume. Hajauta Muhammadan barran hanifa Rasulullahi shimatuhu alwafa'u. Wewe mtukana nani wewe? Wewe Macron, wewe wadhania mtume ni mtu mdogo wa kuweza kuzungumza unachotaka? Wallahi walisema wao wenyewe kuwa ni freedom of expression au freedom of speech, na sisi tumwambia hilo kofi ulokula ni sehemu katika freedom ya expression, ya kujieleza. Na nyamaza kimya. Ajabu, hilo la kupigwa kofi limemfanya yeye awe mkali, lakini mtume kwao wao si lolote si chochote. Kwa nini basi usemi kuwa kupigwa mimi kofi ni sehemu katika huria ya kujieleza? Ukanyamaza kimya ukasema haya ndio tunayoyataka, lakini kwa sababu mkuki kwa nguruwe ni utungu, lakini kwa mwanadamu ni mkuki kwa nguruwe hauna thamani yote, lakini kwa mwanadamu ni utungu. Ndio hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipa hapa hapa duniani. Hajauta Muhammadan barran hanifan rasulallahi shimatuhu alwafa'u fa inna abi wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Hassan bin Thabit asema babangu na babake babangu ni fidia kumkinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi. Hakuna mtu mtukufu zaidi ambaye kwamba yafaa kila Muislamu amuone uchungu zaidi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabaraka alayhi wa ala alihi. Faman yahju rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u, yote yule ambaye kwamba atamtukana mtume au atamnusuru mtume ni sawa sawa, kwa sababu aliyenusuriwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna anayeweza kumteza. Aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna anayeweza kumfanya duni. Mtume ametukuzwa na Mola kwa sababu gani? Wa Jibrilu Rasulullahi fina wa ruhul qudsi laysa lahu kifau. Mtu ambaye kwamba mtumishi wake ni Jibril, mtumishi ambaye kwamba anayemtumikia ni Jibril. Ewe mwanadamu, utamteza vipi mtu kama huyo? Utaweza vipi kumdhalilisha mtu kama huyo ambaye kwamba allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, ndiye mtumishi wa Bwana Mtume. Wewe unataka kumkosoa Bwana Mtume, utaweza vipi? Huwezi. Mtume atatukuzwa na ataendelea kutukuzwa. Aya moja tu katika Qur'ani yatosha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayeweza kumdhalilisha. Pale Mola alipotuambia warafa'na laka dhikrak, tumenyanyua utajo wako. Macron na mfano wa Macron na wengineo watakuja baada ya Macron, hawezi kumdhalilisha Bwana Mtume, bali mwisho watadhalilika wao.
Na kila mtu ambaye kwamba atakayekujaribu kumdhalilisha Bwana Mtume au kumuonesha kuzungumza chochote dhidi ya Bwana Mtume, basi chuma chake kiko motoni, atakipata hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuambia, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Hapa duniani mwanzo tutawaona wanavyodhalilishwa, kisha na akhira atuambia Mola, wa a'adda lahum adhaban muhina, wameandaliwa adhabu kali, adhabu ya kuwafanya wawe wadhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Someni tarehe, angaliani nani na nani ambao kwamba amejaribu kumwingilia Bwana Mtume na mwisho wao walifika wapi. Watarikhu yuidu nafsu, tarehe kila siku inajirejelea. Yoyote mnayemsikia anazungumza lolote la kinyume na kumkashifu Bwana Mtume, basi al-ayamu al-muqbila satukhbiruna, siku zinazokuja zitatupasha habari kama walivyodhalilika waliotangulia. Uko wapi Abu Lahab? Uko wapi Abu Jahl? Walqaima tatul. Tukiwataja waliomtukana Mtume, waliomkashifu Mtume ni wengi sana. Macron na mfano wa Macron hawana uzito wote mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enyi Waislamu, wasia wangu ambao kwamba nataka kila mmoja atoke nao hapa ajaribu kueneza mahaba ya Bwana Mtume. Usiogope, usiogope kabisa kumpenda Bwana Mtume, kwa sababu hakuna kiumbe ambao afaa kumpenda zaidi baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Mtume katika kifua chako ndio kitu ambacho kwamba nataka kiwe mwanzo kabla ya kupenda hata mzazi wako. Nyote fikiri mwakumbuka kisa cha Bwana Mtume na Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipomuuliza, je, wampenda nani zaidi? Akatanguliza nafsi yake kabla ya Bwana Mtume, akamwambia sijakubali imani yako ya Umar, mpaka alipomwambia wewe Mtume ndiye ninayekupenda zaidi kuliko hata nafsi yako. Jiulize wewe hapo ulipo, je, Mtume yuko kiasi gani katika kifua chako? Na namna unavyompenda Mtume ndivyo namna wale maadui wa Uislamu wanavyodhalilika. Kwa kadri ya mahaba yetu kwa kipenzi chetu na mtume wetu, ndivyo namna waliokuwa maadui ya Uislamu wanavyoumia. Tuoneshe mapenzi yetu, tumsome, tumwelewe Bwana Mtume, kwa sababu hatuwezi kumpenda Bwana Mtume kabla hatujamsoma. Kila ukimsoma Bwana Mtume basi utazidi kumpenda na kumpenda. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kumpenda Bwana Mtume, aturuzuku mahaba ya kweli, mahaba ambayo kwamba yatakayokuwa ndio sababu ya kupata shafaa yake, kwa sababu hakuna atakayekupewa shafaa siku hiyo ambayo kwamba hakuna yeyote ambaye aweza kuwatetea umma isipokuwa Bwana Mtume. Hatawatetea ummati Muhammad peke yake, bali hata umma waliotangulia kutoka Adam mpaka Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam. Ni bahati gani tulionayo sisi kumpata mtume huyu? Je, watambua na wathamini bahati uliopewa na Mola wako? Ithamini bahati hii kwa kufuata nyendo zake. Ithamini bahati hii kwa kumsoma, umjue ni nani Mtume Muhammad, kwa sababu wallahi kullama qara'ta anhu izdadta hubba, kila unaposoma zaidi kuhusu Bwana Mtume basi mahaba yako ndiyo yanaongezeka zaidi. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie katika kila la kheri, atujalie wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata, na yaliokuwa ya shari kutuepusha. Mwenyezi Mungu inshallah Atulinde na kila balaa. Mwenyezi Mungu atengeneze majumba yetu, Mwenyezi Mungu atengeneze makazi yetu, Mwenyezi Mungu azitie afya viwiliwili vyetu, Mwenyezi Mungu atupe mazuri ya duniani na kesho akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.